Barabara hii kubwa inayoelekea Tunduma, gari namba T 720 DHV Scania Tanker tunaloliona hapo likiwa na tela namba T 520 CCY. Dereva wa gari hilo akiwa ni Bwana Abubakari Mohamed kutoka Dar es Salaam. Iligongana wakati inaelekea hivi ikiwa inaelekea hivi Tunduma, iligongana na gari namba T 536 DEM. Hii ni Toyota Carina iliyoko kando kando ya barabara. Ilikuwa ni head on collision, ikawa imesababisha majeruhi wa dereva wa ile Carina, lakini madereva wa tenka walitoka salama. Lakini pia uharibifu mwingine uliotokea ni store iliyogongwa hiyo, ambayo ilikuwa imeweka vifaa vya vinywaji huko, ikiwepo maboksi ya bia, Coca-Cola na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sababisha uharibifu wa vifaa hivyo ndani. Sasa chanzo cha ajali hii ni speed, ni speed. Anasema magari yote mawili yalikuwa na spidi kubwa, kwa sababu tenka hilo likiwa na mzigo wote linatokea Dar es Salaam kuingia hivi, lakini ili gari ndogo Carina imetoka huku mjini na kwenda. Kwa hiyo unaweza ukaona pale mbele ile impact ni kwamba ni head on collision, inatokana na mwendo kasi. Lakini eneo hili ukiangalia mwisho wa spidi ni 50. Kwa hiyo naweza nikasema madereva wote walikuwa wanaendesha bila kujua wanafanya kitu gani. Inawezekana alikuwa amekanyaga gari hata huko mbele aone anaenda kukutana na watu. Kwa hiyo matokeo yake ndio unakuta mazingira kama haya yanatokea. Labda rai yangu, kama tulivyoona ajali ilivyotokea, tujaribu kuangalia. Wananchi wengi tusijenge karibu na barabara. Unaweza ukaona mazingira kama haya. Kungekuwa kuna watu ndani tungekuwa tunazungumzia vifo, si ndio? Tunamshukuru Mungu ni store tu. Na ndio maana kukawekwa road reserve. Hizi road reserve zinatusaidia sana wakati mwingine inapotokea ajali kama hiyo. Nashukuru watu wa hapa wame maintain hiyo sheria, na ndio maana hatuwezi kusema kuna vifo. Lakini tuna madhara sasa, kwa sababu tenka zilizoko nyuma yetu zina petroli, chemba mbili zina petroli, moja ina diesel. Tutafanya zoezi la kuondoa hayo mafuta kwenye hizo tenka. Lakini tunawasihi watu wakae mbali na hii kazi, waiachie tu vyombo vya dola vifanye hizi shughuli zake na wataalamu. Wananchi wengine waendelee na shughuli zao nyingine, wasisogelee, isije ikaleta taabu baadaye. Lakini tutajitahidi na tunahakikisha kwamba tutakuwa na vyombo imara vya kuhakikisha kwamba madhara hayatakuwa makubwa, ili baada ya kuondoa hayo mafuta hilo tenki liweze kunyanyuliwa na kutolewa.
Kwa wilaya ya Mbeya. Baada ya tukio hili ambalo limesababisha kati ya lori la mafuta pamoja na ile Carina, nichukue nafasi hii kuvishukuru vyombo vyote vya usalama vimefika kwa muda unaotakiwa na tayari wameshachukua tahadhari zote. Rai yangu kwa wananchi ambao katika eneo hili waendelee na shughuli zao, wakae mbali, ili wakati wa utoaji wa mafuta vyombo vya usalama vishiriki kikamilifu ili kuhakikisha kabisa zoezi hili linafanyika kwa usalama. Na mpaka sasa ninavyozungumza, vyombo vyote vya usalama vya mkoa na wilaya viko katika maeneo haya. Kwa hiyo nirudie, tuombe wananchi wakae mbali ili zoezi hili lifanyike kwa usalama bila kuathiri mtu yote ama chombo chochote kinaweza kikapata shida. Kwa hiyo niwaombe wananchi, nimshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini niwashukuru sana wananchi kwa sababu wamekuwa tulivu toka ajali ilipotokea. Asante sana.
Naitwa Abubakar Muhammad Kagomba, dereva wa lori.
Ndio. Ilikuwaje labda?
Mimi nilikuwa natokea njia ya kutokea Uyole nikielekea Chunya. Sasa nimefika hapa maeneo ya Ilomba hapa, kuna gari ndogo ambayo ilikuwa inatoka huku maeneo ya mjini ikawa inapandisha. Sasa yule dereva mwenye gari ndogo akawa amehamia kwenye saiti yangu. Alipokuwa kahamia kwenye saiti yangu, nikasema labda ningoja nimkwepe ili tuweze kupishana naye. Nilipomkwepa akarudi tena kwenye site, akawa anarudi kwenye site yake. Wakati anarudi kwenye site yake, ikawa ndio imetokea ajali.
Kazimali sana.
Ndio. Labda ilikuwaje?
Na mimi nilikuwa kwenye hiyo gari kama escort ile gari kutoka Dar es Salaam na huku Chunya. Sasa kufika hapa kuna gari ambayo ilikuwa inakuja mbele yetu, gari ndogo. Ile gari iliyumba. Na nahisi yule bwana alilewa kwa sababu alikuja upande wetu sisi. Akafunga breki. Karibu sisi kumpisha, akaja tena upande mwingine sisi. Na hiyo ikamshinda, akaingia katikati. Karibu kugonga gari, kuleta mwelekeo, kaja kugonga kwenye hii nguzo. Shida kwa hili sisi, shida yule mlevi. Amelewa pombe, sana usiku analewa pombe, anatembeza gari usiku. Na hapa kulikuwa hakuna gari nyingine zaidi ya hizi mbili.